Anajiita hata majina, anasema mimi ni kichaa wa Yesu. Yaani anaona mambo Yesu alimfanyia yamepita upeo, heri aseme sasa yeye ni kichaa wa Yesu, kulingana na mambo ambayo Yesu amemfanyia yasiyo na kifani. Sasa naona ili aseme kila sehemu, anasema sasa mimi ni kichaa wa Yesu, ili watu waelewe kwamba kumbe na Yesu ana vichaa. Kumbe ni jinsi ambavyo asivyoweza kunyamaza, asivyoweza kutulia, maana ile hali na muwasha. Nimesema unahitajika uhai katika Kristo Yesu, uhai katika Kristo Yesu. Sasa wewe Mama Pati unamsuka mwanamke mwenzako mpaka kichwa chote kinaisha, halafu anakulipa, halafu unamwambia haya tena, unamwambia Mungu akubariki, huku hujamwambia uzuri wa Mungu ulio nao. Unaona hiyo kosa wa hiyo eh? Mungu atusaidie. Yesu asifiwe. Ukiona wateja wanakuja wengi sana wengi sana, ni kwa sababu ya Yesu. Lakini katika wateja uwe unatoa mmoja mmoja unamleta kwa Yesu, mmoja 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 unamleta kwa Yesu. Hivyo hivyo unajipatia sifa. Ukifanya malaika wa mbinguni wote washangilie, mbingu zisimame washangilie kwa ajili ya mtu mmoja ambaye umemshuhudia mpaka akakubali kutubu. Ya. Sijui niwaambieje tu wana wa Mungu, unakuwa umejiheshimisha kwenye mbingu, umejiheshimisha kwenye mbingu, umejitengenezea sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia Yesu Kristo, wewe na mimi tumefanywa kuwa makuhani, ukuhani wa kifalme, watu wenye miliki ya Mungu. Yaani sisi ni miliki ya Mungu, lakini Mungu ametuweka kwa kusudi tutangaze uzuri wake, tutangaze matendo yake makuu. Yesu asifiwe sana. Mimi natamani kabisa, natamani Mungu atufanyie fadhila sana, tuendelee kumsema sana kwa watu, tuendelee kuhubiri. Kwa hiyo Kristo ametufanya kuwa makuhani na makuhani kwa Mungu wetu. Ufunuo 5:10.
Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Amen. Bwana asifiwe. Nataka nikuonyeshe mafundisho haya ukiyashika ndani ya maisha yako, yakawa ni maisha yako, Mungu anaachilia umiliki juu yako, kwa sababu ndiyo kusudi la Mungu, tumiliki juu ya nchi. Kwa hiyo Mungu anaachilia nguvu ya umiliki. Kwa hiyo Mungu anahitaji kuona uaminifu tulio nao. Mungu anahitaji kuona utii tulio nao. Mungu anahitaji kuona unyenyekevu tulio nao, ili atupe umiliki. Bwana Yesu asifiwe. Atupatie umiliki. Huwezi ukamiliki ukiwa ni masikini wa kutupwa. Huwezi ukamiliki. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukamiliki nchi na ni masikini wa kutupwa, haiwezekani. Kwa hiyo tunahitaji Mungu atubariki. Mungu aachilie neema, neema ya akili, neema ya ufahamu. Kazi zetu ziwe bora, kazi zetu zizungumze, kazi zetu zinene, na mafanikio yetu yawe juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima neno letu liwe na mamlaka. Lazima umiliki wa mali nyingi, mali nyingi wala sio chache. Mtu wa Mungu unapotokea, uwe na hazina zinazokuzunguka, zinazozunguka jina lako katika maisha yako. Vinginevyo Ni ngumu kumiliki nchi. Unaweza ukawa na ahadi ya kumiliki nchi, lakini kwa sababu huidai na huiendei, huwezi ukaifikia. Yoshua anakuwa mzee, Mungu anamtokea, anamwambia sasa umekuwa mzee, lakini bado zikari, bado nchi ambazo ulitakiwa uzimiliki hujazifikia. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukazane, watu wa Mungu, tukazane sana. Ijapo Yoshua alifanya vizuri sana, Mungu akamkabidhi mji ukaitwa mji wa Yoshua kwa sababu ya ahadi za Mungu alizoahidi. Kwa hiyo zikatimia kwa Yoshua, kama jiji lote la Mwanza likawa ni mji la Yoshua. Sasa unafikiri neno la Mungu linasema uongo? Yesu asifiwe. Neno la Mungu halisemi uongo, ni ahadi ya Mungu. Kama makuhani wa Kristo, Mungu atupe neema hiyo. Nahitaji nizungumze pointi moja, nikiimaliza pointi hii tutamwomba Mungu. Yesu asifiwe sana. Pointi hii ni kuwa mtu mwenye utimilifu. Kuwa mtu mwenye utimilifu kama mwana wa Mungu, kwa sababu mbegu ya Mungu haitolewi nusu. Unapozaliwa kama mwana wa Mungu, maana yake una sifa zote za mwana wa Mungu. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na utimilifu wa kimungu kama mwana wa Mungu. Kwa hiyo huwezi ukawa mtimilifu usipojifunza roho ya utimilifu ukairuhusu maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Nikaandika hivi, watu wote waliookoka tunatakiwa kuwa watimilifu. Watimilifu, Kiyunani neno hili ni plero, maana yake ni kamili au timilifu katika Kristo Yesu. Maana yake usiwe na dosari ndani ya Yesu, usiwe na mawaa ndani ya Yesu. Maana yake usiwe na mashitaka ndani ya Yesu, kwamba hayako mambo ya Yesu ambayo bado ni deni kwako. Maana yake vile vionjo vyote vya Yesu viwemo ndani ya moyo wako. Kusiwe na kesi za mambo ya kiroho, zisiwe na kesi za mwenendo, zisiwepo. Huo ni utimilifu. Huo ni nini? Utimilifu. Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe kanisa. Ehe. Maana ni kamili, ni timilifu katika Kristo Yesu. Wakolosai 2:10. Wakolosai 2:10.
Mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka.
Amen. Umesikia mtu wa Mungu? Ile neema ya ukombozi ambayo tumeipokea katika Kristo Yesu ndani ya Agano Jipya, tumetimilika katika neema ya Kristo Yesu. Hakuna roborobo wala nusunusu wala theluthi, hapana, tumetimilika. Kwa hiyo ile mionjo ya Kristo tunapoimiliki tunakuwa watimilifu. Yesu asifiwe. Na Mungu anataka tuwe watimilifu. Mungu anataka tuwe watimilifu. Nikupe mfano wa Agano la Kale. Nikupe mfano wa Agano la Kale, Walawi 21:17 mpaka 21. Walawi 21.
21. Mtu awaye yote wa kizazi chako wewe katika vizazi vyao aliye na kilema asikaribie kusogeza chakula cha Mungu wake. Kwa kuwa mtu awaye yote aliye na kilema hata karibia, mtu kipofu au kiwete au mtu aliye na pua iliyoharibika au aliye na kitu kilichozidi vipasavyo mwili au mtu aliyevunjika mguu au aliyevunjika au mtu
Aliyevunjika mkono.
au aliye na yote wa kizazi cha Haruni kuhani aliye na kilema asikaribie kuzisogeza sadaka za Bwana kwa njia ya moto, na kilema huyo asikaribie kusogeza chakula cha Mungu wake.
Anzia 20 tena, mstari wa 20 huo.
Mstari wa 20 inasema kwamba au aliye na kijogo au aliye kibeti au aliye na kilema cha jichoni au aliye na upele au mwenye bubu au aliyevunjika mapumbu, mtu awaye yote wa kizazi cha Haruni kuhani aliye na kilema asikaribie kuzisogeza sadaka za Bwana kwa njia ya moto, na kilema huyo asikaribie kusogeza chakula cha Mungu wake. Atakula chakula cha Mungu wake katika hicho kilicho kitakatifu sana, ni hicho kilicho kitakatifu. Lakini
Amen, amen. Nilitaka kuonyesha maana hivi vilivyozungumzwa hapa ni mapungufu katika utimilifu wa viungo vya mtu. Kwa hiyo ilikuwa ni mfano wa maisha ya mwamini mwenye upungufu wa mambo ya kiroho asivyotakiwa katika kuabudu. Ili aabudu inatakiwa awe na utosherevu wa vitu vya kimungu ambavyo mwanadamu anatakiwa awe navyo anapomwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu kwa sheria waliweka utaratibu huo ambao uliwakilisha hawa washirika wenye mapungufu pungufu ya kiroho, kwamba hao hawatakiwi. Wako akina Nadabu sijui na nani waliwasha moto wa kigeni, walikuwa hawana sifa, wakaenda kusimamia mambo ya kikuhani. Biblia inasema wakafa kwa sababu walikwenda kinyume na kusudi la kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa mwamini, hakikisha unajilinda, unahakikisha matunda ya kiroho yanachumwa juu yako, usiwe na mapungufu pungufu yenye kushitakiwa shitakiwa kwa mambo ya kiroho. Huo sio mpango wa Mungu. Ndio maana tumesoma ya kwamba tumeitwa katika utimilifu. Kwa hiyo lazima tuwe na utimilifu wa imani, na ile mionjo yote ya kimungu ionekane juu ya maisha yetu. Sema amina yenye nguvu. Tusimame.